Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa ba'du. Ndugu zangu, watazamaji wangu, wapenzi wafuatiliaji wangu mlioko ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tunaendelea na vipindi vyetu, vipindi vyenye kukufundisha, vyenye kukunufaisha ili uweze kuishi maisha bora hapa duniani na kesho akhera. Maana hakuna kitu kibaya kama umaskini. Ibada ya maskini ni ibada dhiki kubwa kweli kweli. Na hakuna mtihani mkubwa ambao anaweza akaufanya mtu kama kuwa maskini, mtihani mkubwa. Wewe kila kukicha kwako wewe ni usiku. Kukichwa jua kali, mvua inyeshe, wewe kwako ni usiku. Ni mtihani mkubwa sana. Sasa leo nitakufundisha kitu kimoja. Nitazungumzia mshumaa, umuhimu wa mshumaa katika utafutaji wa mali. Umuhimu wa mshumaa katika utafutaji wa mali. Wengi mmekuwa mnafahamu hata katika nyumba zetu za ibada, kwa wale wanaojua siri hasa ya mshumaa, iko mishumaa midogo, iko mishumaa mikubwa sana, iko mishumaa ambayo ni ya wastani, iko mishumaa yenye rangi mbalimbali. Sasa leo sitazungumzia kote kwa sababu nisiweze kuingiza nikatoa siri za watu, kwa sababu katika baadhi ya nyumba za ibada inawashwa ile mishumaa. Inapowashwa ile mishumaa, inapopita sadaka sasa kwamba sasa tunaanza kumchangia Bwana, basi inatoka ni fedha nyingi kweli kweli, kipato kinakuwa kikubwa na watu wanasukuma maisha yao. Leo mimi nitakuja katika sehemu ndogo tu kwa wewe mwenye uwezo sawa na wa kwangu. Tutaizungumzia mishumaa aina yenye rangi aina saba: kijani, bluu, nyekundu, nyeusi, njano, nyeupe na ya kijani. Hii mishumaa ina tafsiri yake kubwa sana. Kwanza, mshumaa ni kitu ambacho ukiwasha kinakuwa kinawaka, kinatoa mwanga. Kinapotoa mwanga huku chini kinatoa ule mnani, wakati inaungua katikati kuna utambi. Kama unavyoweza kuuona hapo. Mshumaa una utambi, lakini ule utambi ukiutoa ndani ukauwasha utaungua moja kwa moja. Lakini ukija kukutana na hii nta, ule utakwenda itachoma nta, nta ile itaanza kutoa yale maji taratibu taratibu taratibu. Sasa hapa pana elimu kidogo ambayo ni lazima umpate shekhe, umpate ustadh, umpate mwalimu ambaye atakayeweza kukufundisha, atakayeweza kukufafanulia wewe nyota yako halisi ni ipi na nguvu yako ni ipi, na kila rangi na siku ambayo unakwenda kufanya kutaka kutawakali kwamba uweze kupata mali kwa kutumia mishumaa, unaangalia ni siku gani, kwa sababu kila siku moja ina rangi yake. Mfano siku ya Jumamosi ni nyeusi. Sasa umetaka kufanya Jumamosi kuwa nyeusi, labda imekukuta ndio ya kwako katika kuzaliwa kwako, ndio nyota yako ambayo wataalamu wanaita zohari. Sasa unaitumia ile rangi nyeusi, unautumia na ule mshumaa mweusi. Kuna namna zake sasa za kuchoma ule mshumaa mweusi ukiwa ndio mfalme huko katikati, hii mishumaa mingine inakuwa imeuzunguka katika pembe. Sasa kuna maneno pale ambayo unatakiwa wewe uyazungumze ukiwa ndani ya chumba, sehemu tulivu kabisa, hakuna hata kitu cha kusema ukitalia ka. Kuna maneno itatakiwa wewe sauti yako tu ndio isikike. Ikishamaliza hapo unatoka nje. Ukishamaliza kutia nia yako, ukatuma, ukafanyaje, unatoka zako nje ukiwa umeacha mlango umeufunga. Utakaa nje kiasi cha kutambua kwamba ile mishumaa imemalizika. Sasa ndipo utakaporuhusiwa kuweza utakapojiruhusu mwenyewe kuingia ndani. Utakachokikuta ahlan wasala, mimi wewe, piga vita umaskini, hicho ni chako, utajua wewe. Kwa kuendelea utakuja DM, nitakupa elimu ambayo utaweza kuifahamu kwa uzuri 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 kabisa. Kumbuka mimi ni Daudi Abdalla Sagai ninayekuletea vipindi hivi mfululizo wake na ninakupa faida. Kuna mtu nikimaliza kuzungumza sasa hivi ataenda anunue hiyo mishumaa aanze kufanya kama anavyojua kwa akili yake. Kila kitu kina ufunguo. Hii ni madarasa tu na kuonyesha urahisi wa kitu ili ujaribu kuchagua. Sio leo unaanza kujifanya wewe mtaalamu, unakwenda unamuita mtu, unamwambia bana nipe hela, mimi nikuonyeshe namna gani ya kufanya, utafanikiwa hivi. Je, wewe umejaribu? Unayemwambia mwenzio umejaribu? Kwa hiyo lazima upate Kibali cha elimu ili uweze kuweza kuwaelekezea watu wote tuwe na furaha. Ukiwa na fedha, ukiwa na maokoto, unakuwa na furaha. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.